Niwakumbushe kwamba mkoa wa Ruvuma umetangaza fursa zake mbalimbali kupitia mwongozo wa uwekezaji tuliouzindua tarehe 24 mwezi wa 7 2019, ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa. Kupitia mwongozo huu niwaombe na kuwarai hususani wenzetu wa sekta binafsi kuendelea kuzitambua na kuzitumia fursa hizi muhimu, lakini pia kuwaita wawekezaji kutoka nje ya mkoa kuhakikisha kwamba fursa hizi zinatumika vizuri, kwa sababu zipo na sisi kama serikali tuko tayari kuendelea kuwapa ushirikiano na kuweka mazingira bora. Nitoe wito kwa watumishi wa serikali kuendelea kuwezesha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara yaendelee kuwa rafiki, lakini yenye ushirikishaji na kuhakikisha tija kwa wote. Na wajibu wa wafanyabiashara kuhakikisha hawakwepi kodi, lakini pia kuhakikisha nao wanatimiza wajibu wao wa huduma za jamii kwa maana ya corporate social responsibility, ili wakati wanafanikiwa jamii pia iendelee kuwa sehemu ya mafanikio yao. Ndugu washiriki, nitambue pia kwamba serikali inaendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara na utoaji bidhaa tunazozizalisha katika mkoa wetu. Kwa mfano, serikali inaendelea kuboresha barabara zetu pamoja na madaraja. Hivi karibuni sote tunajua serikali imekamilisha ujenzi wa daraja la Ruhuhu ambalo linaunganisha mkoa wa Ruvuma na mkoa wa Njombe.